Tuna mradi wetu unaoitwa BAKWATA Mwanza Community Empowerment Project. Ni mradi ambao tumeuanzisha mwaka jana 2024 mwezi wa 8 na utadumu mpaka 2027 mwezi wa 7, na lengo la mradi ule ni takwimu mbalimbali ambazo tulipitia huko nyuma na tafiti zinaonyesha jamii yetu ya Kiislamu ni kama nilivyosikia hapa, ni jamii ambayo ina uhitaji mkubwa hasa katika eneo la kiuchumi. Tumekuwa nyuma sana, lakini inawezekana kwa mfumo wa maisha tuliokuwa nayo huko nyuma na makuzi mbalimbali tuliokuwa nayo na mfumo mzima wa dunia unapokwenda sasa, kuna baadhi ya vitu tukaona tunaachwa navyo, na moja tuliona solution ya kufanya ilikuwa nakuja na mradi kama huu. Ndani ya mradi huu kuna uelimishaji, kuna makongamano mbalimbali ya uelimishaji wa mambo ya miradi, ufanyaji biashara, elimu ya fedha na jinsi gani unaweza ukaishi katika Uislamu hali ya kuwa unaendeleza pia uchumi, kwa maana ule uchumi unaoendana na mfumo wa kisharia. Kama unavyojua, unaweza kuwa na biashara lakini biashara yako unaiendesha kwa taratibu za Kiislamu, lakini unaweza kuwa na fedha. Nilikuwa naangalia hapa muda si mrefu, kuna elimu hata hizi pension. Watu wengi wanafanya makazi, wengi wetu hapa tunategemea tuajiriwe. Mna pension, kule pension ni automatic kwamba unaajiriwa, kadri unapoajiriwa na kila mwezi kuna 10% ambayo mwajiri wako anakata automatic kwenye mshahara wako, inaenda kwenye taasisi zile za pension ama za malipo ya uzeeni tunaita Provident Fund. Hizi Provident Fund zina taratibu zake, lakini ndani yake lazima kuna asilimia ambayo pia ile hela yako unapowekezewa kule huwa ina riba ndani yake. Kwa hiyo unapokuja kuzeeka au umekuja kustaafu au umefikia point sasa unatakiwa upewe yale mafao yako kutokana na taratibu mbalimbali. Kwa mfano voluntary scheme kwa wale watu wa NSSF, PSSF, kuna scheme kama hizo ambazo sasa hizi zinakufanya wewe automatic utapewa hela yako pale tu kazi yako inaisha. Kwa mfano mtu ana kazi za mgodini, yeye asubiri mpaka mafao kwamba mpaka afikie uzeeni. Yeye atakapoacha tu pale anapewa. Kwa mfano mama ntilie, na yeye ana uwezo wa kuwa anawekeza kule kwenye hiyo voluntary contribution ambapo ni ya kujitolea. Kwa hiyo huyu hasubiri mpaka uzeeni, atapewa hela yake. Anapopewa hela yake ile, ndani ya ile hela pia kuna riba. Sasa Uislamu unasema nini katika mazingira kama hayo? Kwa hiyo ni vitu ambavyo utaona sisi tunaweza kuvichukulia kawaida kawaida, lakini ndani yake vinahitaji kidogo elimu ya kutosha. Na unapoipokea fedha kama ile, iko wapi unatakiwa utumie, iko wapi inatakiwa iende kwenye charity, kwa maana kwamba kuitolea sadaka. Na pia katika fedha ile inafikia ile nisabu. Usio kafikiria tu kwamba tayari uone mwaka mmoja miaka miwili tayari ni nisabu hiyo inaingia, ile gramu 85 ikiingia hivi unatakiwa kulipia. Lakini utaona kwamba mtu mfanyakazi hana waga anajitoa kwenye eneo la zaka, yani kama yeye haingii kwenye eneo lile, lakini kumbe ana fedha ilikuwepo inazunguka inafanya biashara, ni hiyo fedha yake alipeleka PSSF, alipeleka NSSF, anakatwa automatic 10% mwajiri anamuingizia na yeye mwenyewe anakatwa 10%. Kwa hiyo kama mshahara wako unakatwa shilingi 10,000 na mwajiri wako pia anakuongezea shilingi 10,000. Kwa hiyo kila mwezi unakuwa unaingiziwa shilingi 20,000. Sasa kuna mazingira kwa sasa mradi huu unajaribu kuangazia maeneo yote haya, lakini eneo kubwa ambalo watu wengi hulipenda pia la mikopo, kutafuta uwezeshaji wa fedha kutoka kwenye taasisi za kibenki ambazo zina madirisha yale ya Kiislamu. Kwa hiyo huu ni mradi uko pale na mnakaribishwa mnapotoka katika mizunguko yenu au katika maeneo ya elimu, katika maeneo ya mihangaiko kwa wale vijana wakina mama, mnakaribishwa. Tunaunganisha na hizi benki ambazo sasa zitawapa hizo fandi, lakini katika utaratibu wa kisheria, kwa maana kwamba hatuingizi kwenye ule mikopo au uwezeshaji wote usiokuwa wa kiriba. Sasa hiyo ni eneo la kwanza ambao swali nilitakiwa kujielezea. Lakini eneo la pili ni mji wetu wa Mwanza. Una fursa zipi kama swali la mwendesha shughuli yetu alivyokuwa analihitaji. Na kwa faida tu kwamba mji wetu wa Mwanza ukiona kitakwimu ni mji wa pili kitaifa kwa maana kwamba ya wingi wa watu. Mwanza City kwa maana ya Ilemela na Nyamagana zina jumla ya watu 1,100,000. Kwa maana ukienda Ilemela ukija na Nyamagana jumla ya watu 1,100,000. Kwa hiyo ukienda kwa Mwanza yote kwa maana wilaya zake zote, kila wilaya kuna wastani ya watu 450,000. Sasa ukija kwa jumla utaona kuna watu 3,600,000 kwa mkoa wa Mwanza. Sasa ukisikia idadi hii ya watu, hii ni faida, sio hasara. Hii ni faida kwa maana kwamba sasa ndo tunakuja tunaangalia fursa gani hapo zinaweza kupatikana katika eneo hili.
Kwa haraka haraka, fursa moja muhimu ni usafiri. Utahitaji kusafiri, uwe mwendesha bodaboda, uwe mtu na bajaji, uwe una bajaji ya mizigo au abiria, ni sehemu ya usafirishaji. Uwe na basi, uwe na treni, uwe na nini, vyote hivyo. Lakini mtoa huduma, huduma zote, ziwe za chakula, ziwe za shule, ziwe za nasare, ziwe za nini, zote za afya, zote hizi utaona ni faida katika maeneo yako, kwa sababu watu wote lazima waende hospitali, hao watu wote lazima waende kupata chakula. Kwa hiyo kilimo pia ni fursa iko mkoani Mwanza. Lakini tunasema nishati safi, sawa eh? Kuna watu wanaweza kusema mkaa na nini na nini, lakini sasa hivi kwa ilivyo dunia hatuwezi kuendelea kwenda kwenye huko, kwa sababu hekta zinazokatwa kwa mwaka ni nyingi sana. Karibuni heka milioni 4 zinakatwa. Sasa itafikia hatua utaona maeneo mengi sasa miti inakuwa inaharibika. Sisi wenyewe pale BAKWATA tuna utaratibu wa shughuli kama hizi tukizifanya, huwa pia tunatoa zawadi za gesi zile. Sasa ile lengo letu ni kuelimisha watu sasa tutoke kwenye hii tuingie kwenye nishati safi. Kwa hiyo hiyo pia ni mtaji ama ni biashara kwa mkoa wa Mwanza, ni fursa. Nishati safi tunaita, lakini ulinzi wa mazingira, kuna miradi ya taka tunaita circular economy, taka plastiki. Utaona watu wengi sasa hivi wanakunywa maji ya chupa zile. Zile chupa baada ya pale huwa zinatupwa. Watu wanakunywa juisi zinatupwa. Ya vyakula vingi sasa hivi ukishasema mji una mahitaji ya watu wengi, maana yake sasa hata vyakula vinavyoandaliwa maeneo yale sasa sio vile vya nyumbani tena, kwamba mtu utakaa nyumbani utapika utafanya, kwa sababu muda haupo tena, unakimbizana na maisha. Kwa watu wengi utaona sasa hivi ni take away. Wataenda hapo watachukua take away, vile vifungashio vyote vile vinarudi kwenda kuchafua aidha mazingira yetu au vina flow kwenda kwenye maziwa yetu. Ndio maana utakuta hata Mwanza, kwa maana kwamba Lake Zone na asili ya ziwa, nani, kanda yetu ya ziwa inaongoza kwa wagonjwa wa kansa, kwa sababu 50% watu waliokuwa kwenda kwa Ocean Road sasa hivi angalau tumepata Bugando nao imeanzisha huduma hizi. Kwa hiyo utakuta wote wanatoka kanda ya ziwa, na sababu kubwa ni uchafuzi wa mazingira. Haya mazingira, hizi plastiki kule kwenye watu wa madini, zile mercury, unaona, tuende kwenye uvuvi haramu, kote hivyo tunatumia sumu, zile sumu. Lakini sasa hivi kuna umwagiliaji katika hii. Ukisema kwamba fursa ni kilimo, maana yake watu wanamwagilia mazao yao, zile zote sumu zina flow kurudi kwenye nini? Kwenye ziwa. Kesho kesho kutwa ndo maji hayo tunatoa kwenye ziwa kuyarudisha wapi? Nyumbani, tunayatumia, tunakunywa, tunafanya nini? Ndio maana utaona sasa kansa huku kubwa. Kwa hiyo tunarudi tena kuifaidisha tena huduma ya afya. Kwa fursa kama hizo, lakini kuna ajira na kilimo kwa ujumla, vitu vyote hivi vyote. Kwa hiyo karibuni sana BAKWATA pale tuna dawati maalum kwa ajili ya kusaidia kwenye ushauri na mambo mengineyo yanahusiana na engo hii ya uchumi, na tunashukuru kwa sababu moja, kuanzishwa kwa BAKWATA katika madhumuni yake 17, madhumuni 6 yote yanazungumzia uchumi wa kuweza kumlea mtu mmoja mmoja, vikundi au watu wa jumuiya ya ujumla, kwa maana kwamba Waislamu wote kuanzia ngazi ya msikiti mpaka ngazi ya taifa.